Biblia husema afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mwaka uliweza kuisha, kuna mtu maybe aliona baraka zenye alipanda Januari. So tunaanza mwaka mpya, tunaomba Mungu. Mwaka ndio umeanza ukiwa hard sana kama kawaida, lakini ukienda kuisha utakuwa ni mwaka wa baraka. So tunaombea Mungu mpate ule ufunguo wa kuingia katika imani yenyu, upendo, baraka, kila kitu chochote ambacho mtakuwa mkitaka mkuwe nacho. Na tukizungumzia hicho kifunguo, nataka tuzungumzie kuhusu maandamano nchini Kenya. Ni kwa nini maandamano yameanza? Ni kwa nini Raila Amolo Odinga ameanza na maandamano saa hii? It's so fresh. Watu saa hii wako na matumaini makubwa sana huu mwaka. Na ni vizuri kujua kifunguo kile ambacho unakijua kitafungua nyumba fulani. Ukichukua kifunguo ambacho hakifungui pahali ambapo unataka, hauwezi ingia pale ndani. So amejua ya kwamba cost of living, hiyo tu, hiyo tu, hakuna kitu ingine, hiyo tu ndio wanazungumzia. Lakini wakiingia kwa zile mabipartisan talk, ripoti ikitokelezea, unasikia wenyewe Azimio la Umoja wanasema, wanaanza kutengana, wanasema ya kwamba cost of living haikuweza kuzungumziwa, mpaka wanakosa kusupport ile report. Mtu kama Martha Karua katoroka, Eugene Wamalwa hakuweza kusign, na pia watu kama Jeremiah Kioni wakaweza kujiondoa kabisa kuhusu ile bipartisan talk. Sasa tumerudi square one. Karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuanza video unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Mwaka umeanza. Raila Amolo Odinga ameanza tu saa hii akasema ya kwamba maandamano yataanza as soon as possible. Ni kwa nini nataka tuangalie ni kwa nini kabisa anataka kuanza maandamano. Jambo la kwanza ilikuwa ni kwa sababu tu ya bipartisan talk. Bipartisan talk pahali imefika, imeonekana kabisa haiendi pahali popote. Raila Amolo Odinga ameshasema ya kwamba amejiondoa katika mazungumzo yale ambayo yalikuwa imewekewa kipao mbele ya kwamba yataweza kupatanisha Kenya na kuweza kuleta Kenya pamoja. Kalonzo Musyoka akatolewa wakati side ya Azimio, naye Kimani Ichung'wah akatolewa katika side ya Kenya Kwanza. Wakakuja kukazungumuza Bomas of Kenya, wakakaa pale miezi 3 wakilipwa, wakatoka na ripoti ambayo haikuweza kukubalika. Lakini kwa nini? Na by the way hata haijafika katika parliament, parliament haijapitisha, koti haijapitisha, lakini Raila Amolo Odinga si mtu mjinga. Ameshajua ya kwamba kuna mambo mengi sana ya kiserikali hayapitishwi saa hii. Serikali iko kwa kona mbaya sana. Unakuta finance bill iliangushwa. Wale ma CS walikuwa wanataka kuwekwa kama 50 waliweza kuangushwa. Mambo na housing levy saa hii inaangushwa. Ni bipartisan talk itapitishwa. So Raila Amolo Odinga aliona ya kwamba William Samoei Ruto hachezi kama yeye. Wale viongozi wengine wote ukitaja hata wakati wa Moi Corporation hakukuwa ile story ati koti ndio itaamua. Wakati wa Kibaki ni kusalimiana Kofi Annan, hata maloya ama wanasiasa wakuwa pale ndani. Mambo wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta na baba, wakati wa ile salamu pale Nyayo House, hakukuwa story na koti ati ingie iseme ya kwamba handshake tumekatana nayo ama tukukataa. Ni wale viongozi walikubali na hiyo story ikaisha. Lakini saa hii William Samoei Ruto amecheza kama yeye. Alichezea baba na bipartisan talk ambayo ati ingekuja ifike kwa parliament na ikuje tena ati ipitishwe na majaji wetu Kenya, na majaji venye wanaangusha vitu za Ruto saa hii. So hiyo kitu haiwezekani hata kidogo. Mimi siwezi amini ya kwamba ati bipartisan talk inaweza fika pale, hii hata ifike hata Supreme Court haiwezi pitishwa. Ni kwa sababu the cost of living haizungumziwi pale, ni mambo na business zao tu wenyewe, mambo na ofisi, mambo na venye watapata magari, mambo venye watapata maofisi kwa parliament, mambo venye Raila Amolo Odinga ama viongozi wa upinzani watakuwa tu ati wanaenda kuhutubia parliament yetu. So unaona kabisa ni mchezo, ni conmanship. Yani conman alikutana na conmanship mwingine mkali kuliko yeye. So Raila Amolo Odinga amejulikana ile kudoji watu, anaenda anapata Kenya anapata, anawachilia wale wengine, lakini sasa amekuta mpwaguzi, yani mwingine, mlaguzi mwingine mkubwa wa kisiasa, si wa madawa, wa kisiasa. So in short, sahii ni mchezo wa kuchezeana.
Unakuta Ruto aliamua kuchezea Raila na bipartisan talk kubuy time, hata kama ni wiki moja katika serikali, kufanya kazi bila maandamano kwa wiki moja ni faida kubwa sana kwa serikali. Kwa miezi 3 hizo 4 wamefanya kazi, wameweza kuokota pesa zao, wameweza kufanya jinsi ambao wamekuwa wakifanya, wakiongezea matax. Raila Amolo Odinga amenyamaza. Saa hii wakati bipartisan talk imekuja kuonekana kana kwamba haileti manufaa ama haimsaidii, saa hii ndio tena ameanza kuamuka. Naye Raila Amolo Odinga ameamua kabisa kucheza kama yeye, because tunasikia hata yeye ni politician ambaye amezembea pale ama amekaa sana katika uongozi, na katika side ya upinzani hakuna mtu ambaye anafit ile kiti ya opposition leader nchini Kenya kama Raila Amolo Odinga. Ameamua kabisa kuchezea Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta anajulikana kama sponsor ama ule funder ambaye ana fund kabisa maandamano. Maandamano ni expensive sana, kuweka magari, mafuta, kuandaa mikutano, majukwaa, wanaleta waigizaji. Hata ulisikianga wakati wa BBI, wakati mwimbaji kutoka Tanzania alikuwa analipwa sijui milioni 200 kukuja tu kutumbuiza watu katika stadium. Hebu imagine. So maandamano ni very expensive, inahitaji masponsor, na hakukuwa na sponsor hata mmoja ambaye angefit vizuri kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ametokelezea akiwa kiongozi ambaye amekatana kabisa na uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu ya kwanza, biashara za familia zimeweza kuharibiwa na utawala ambao uko sahi. Mambo na Brookside kama kawaida uliondolewa kuwa ile monopoly, yani hakukuwa kila mtu alikuwa anajua Brookside, lakini saa hii na hizo powder zake alikuwa anauza kila East Africa zimeweza kudunishwa kwa sababu walikuwa wanaweka zile bei ambazo ni zao wao wenyewe. Hakuna pahali hiyo maziwa ilikuwa so cheap, hiyo maziwa ilikuwa so expensive. So unakuta kabisa ilikuwa ni biashara ya kifamilia. Jambo la kwanza, mambo na kifamilia, familia ya Uhuru Muigai Kenyatta wana feel ile hawako secured kabisa. Yani unakuta ya kwamba walikuwa wanavamiwa, wanachukuliwa silaha zao, yani wanasumbuliwa hapa na pale kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kupigana na serikali ambayo inatawala. So maskari wao walikuwa wanaondolewa, wanaambiwa hatuja kunyang'anya, tunawachukua waende kwa maandamano 1 2 1 2. So unakuta ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta lazima afund Raila Amolo Odinga, ni kwa sababu ya ile kufaitia mambo na familia, biashara ambayo tumeongea, na usisahau mambo na mashamba. Familia ya Uhuru Muigai Kenyatta nchini Kenya inajulikana kuwa na mashamba kubwa sana. Wako na shamba over 200,000 hectare. Na Kenya saa hii mambo na tax saa hii ya mashamba, eka kama moja wana tax kama tuseme 3,000. So ukiangalia mtu ambaye ako na eka kama Kilifi, eka kama 30,000, unakuta analipa 9 million per year. So 200,000 ukihesabu unaona ni kama half a billion. Half a billion kulipa ni pesa nyingi sana. Hata kama haziumi because wako na pesa nyingi, lakini hiyo pesa si pesa kidogo sana, unarudisha kwa serikali ambayo pia haikusupport. So Uhuru Muigai Kenyatta anaona kana kwamba Ruto ametoa zile sheria ambazo walikuwa wamejiwekea wao wenyewe kama viongozi, ya kwamba ukiwa kiongozi, ukitoka katika uongozi, uwe Moi, Kibaki, hata yeye Uhuru, ya kwamba mashamba zao hazikuwa ziweze kutolewa matax, lakini sasa ile tax yenye zinatolewa ni tax kubwa sana. So Raila Amolo Odinga anatumia Uhuru Muigai Kenyatta, yani wanachezeana, ni mchezo wa ni kama panya na paka, moja inajifichia ingine, ingine inajifichia ingine, lakini mmoja ndiye ataumia. Kama wahenga wanavyosema ya kwamba ndume wawili wakimenyana, nyasi ndio umia, nyasi ni wananchi na wao ndio wanaumia. So jambo lingine nikizungumzia kwa uharaka sana ni kuhusu Kalonzo Musyoka anajitokelezea sana akiwa kiongozi ambaye anaonekana kana kwamba ako na nguvu na ako na msimamo sahi polepole, anaonekana akiandaa mikutano, anazungumza na anazungumzia kuhusu uchaguzi wa 2027 ya kwamba yeye ndiye atakayesimama akiwa chini ya uongozi wa Azimio la Umoja. Baba till sahi hajazungumza.
Baba hapendi mtu ambaye ako katika chama chake na anajaribu kum overdo. So saa hii amekasirika, lazima aweze kurudi, lazima aweze kurudi ili jina lake likuwe popular. Uliona wale watu kama wale wabunge kama 20 wakiweza tu kukosa kutii baba, waliweza kuondolewa wote. Baba huwa hajali. Hebu imagine watu 20 ukiwatoa katika chama chako, watu 20 wakiwemo wabunge ambao wako Nairobi kama Jalango ambaye ako Lang'ata, wote walitolewa at once. Yani hakuweza kujali hata seneta wake ambaye alikuwa kule Kisumu. Wote waliweza kutolewa kwa umoja, yani bila hata kufikiria. Baba hapendi mtu ambaye anamuoverdo hata kidogo. So hizi ni siasa za Kenya. Siasa za Kenya ziko na hiyo conmanship za hapa na pale, mambo na tax, mambo na kujipenda, mambo na kufanya jambo ambalo wanajua hawaingii direct katika serikali, uwanga wanajiondoa hapo hapo. So baba ameshaona ya kwamba bipartisan talk ni kuchezwa jinsi ambavyo tumekuwa tu tukizungumza kutoka kitambo. Hizi tu ni siasa za Kenya. Siasa za Kenya hatufai kuziweka katika roho. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili ninapoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.